Katika kukabiliana na utapeli na udanganyifu katika sekta ya kilimo, serikali imeanza kuwasajili kidijitali maafisa ugani waliopo kazini na waliosomea shughuli za ugani ili kuwasaidia wakulima kuwatambua maafisa ugani katika shughuli zao za uzalishaji. Hayo yameelezwa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Mali Shambani ambayo iliambatana na uzinduzi wa mfumo wa ugani kidijitali. Akizungumzia umuhimu wa usajili huo, amesema mkulima atakuwa na uwezo wa kumfahamu afisa ugani aliye karibu na eneo lake.
Mfumo wa kidigitali wa ugani. Huu mfumo ni mfumo ambao wakulima wote watakuwa nao kwenye simu zao. Na mkumbuke tumeanza, Mheshimiwa mbunge na wengine wote, tulianza usajili wa wakulima kama miaka miwili mitatu iliyopita. Sasa hivi tumefika jumla ya wakulima karibu milioni 4 na kidogo. Lengo letu ni kusajili wakulima milioni 7. Pamoja na usajili, pamoja na mwaka huu tumezindua programu ya kuanza kuwapa wakulima hati za mashamba yao tuliowasajili, ikiwa ni sehemu ya formalization. Sasa tunawasajili katika mfumo maafisa ugani wa serikali na vijana waliosoma shughuli za ugani ambao hawajaajiriwa. Tutawaingiza kwenye mfumo ambao mkulima atakuwa nao kwenye simu yake, na hii itakuwa ni huduma ya bure kwa mkulima kumtambua afisa ugani. Huyu afisa ugani atakuwa ni yule aliyekuwa extension officer ambaye ni certified, aliyethibitishwa. Kwa nini? Tunataka kuwaondoa makanjanja kwenye sekta ya kilimo. Hii program, umemaliza diploma yako, certificate, degree yako, tunashirikiana na Sokoine University na vyuo vyetu vikuu, tunatengeneza program ya certification ya my extension officer ambao wataingizwa katika mfumo. Mkulima akiingia kwenye huu mfumo ataona kwenye kijiji chake na eneo lililo karibu na yeye kuna maafisa ugani wangapi, wa serikali wangapi na binafsi wangapi, hawa wa serikali wako umbali gani. Anampigia simu na kumuita nyumba pale alipo, bana, njoo uweze kunipa huduma yangu. Na sisi kila afisa ugani atakayekuwa anamhudumia huyu mkulima atakuwa anajaza fomu maalum. Hii fomu maalum itakuwa inampa score max. Mwisho wa mwaka tunawaevaluate hawa maafisa ugani kujua wale wa serikali waliofanya kazi ni kina nani na wamefikia wapi na wanatoa huduma gani. Na vile vile itatengeneza utaratibu wa accountability kwamba umeenda kunitembelea mimi afisa mkulima, umenipa huduma, kama ulinipa huduma mbovu ambayo ikaniletea matokeo mabovu, tutakujua uliyemhudumia huyu mkulima ni nani. Sasa Tanzania, ukizindua kitu leo, watu wanataka kiwe perfect 100% siku hiyo hiyo, kama betting. Hili neno nalirudia mara nyingi, kilimo sio betting. Kilimo sio betting. Jambo la msingi ambalo ni vizuri wote tukaelewa, programu hii ambayo itakuwa kwenye kituo hiki, tutakuwa na vituo vya namna hii kwenye nchi yetu vitano, kama senta kama hii. Tunajenga ingine Kigoma ambayo itahusisha mazao kama mihogo, tangawizi na vitu vya namna hiyo. Hapa ndani ya hichi kituo akishazindua Mheshimiwa Rais, kuna kiwanda ndani. Tutawaruhusu Watanzania wanaonunua mahindi, wanaotaka kuzalisha sembe kwa brand name zao, kusaga kwenye kiwanda cha serikali. Utalipia huduma kidogo, unaondoka na unga wako ukiwa na brand name yako kuingiza sokoni. Hichi ndicho tutakachokifanya. Kwa nini tunafanya hii? Ni financing system tu, tuna de-risk. Badala ya huyu mtu kujenga mashine, ule mtaji wake yeye akanunue mahindi kwa wakulima, atengeneze brand name, atatumia mashine za serikali, atalipa huduma. Kwa kuwa tumejenga soko hapa, nimeongea na mkuu wa wilaya, mna soko lenu la kimataifa.
Haya masoko mawili yaunganishwe. Na nataka nitumie nafasi hii kuambia wanunuzi wa mbaazi, utaratibu wa stakabadhi ya ghala kwenye eneo la Kongwa ni tofauti na maeneo mengine. Tutatumia masoko haya kama sehemu ya warehouse receipt system. Tutawasajili wanunuzi, tutasajili masoko, tutasajili maghala, halafu utapewa kibali. Ukinunua mbaazi hapa, unaenda popote kule kama ambavyo umenunua kwenye ghala Lindi, utapewa kibali. Kwa hiyo nataka hii ataisimamia mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa COPRA yuko hapa. Yaani stakabadhi ya ghala sio lazima liwe ghala na kuwe kuna chama cha ushirika. Hii ni Kibaigwa modo, ni Kongwa modo. Tuna soko, wakulima wanaleta mbaazi yao. Asubuhi serikali itasema bei ya mbaazi ni shilingi kadhaa. Hutakiwi we mnunuzi kununua chini ya bei hii. Kwa hiyo we mnunuzi nunua tu, ingiza ghalani kwako. Tumeshakusajili, tunakupa kibali. Wewe peleka kama ni India, Ulaya, popote unakotaka, tutakupa kibali, hakuna shida, umenunua kwenye soko maalum la serikali.
Kwa upande wake, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kongwa, Job Ndugai, amepongeza Wizara ya Kilimo kubuni kampeni hiyo ambayo inaendana na utambuzi wa maafisa ugani, ambapo itawasaidia wakulima kwa ukaribu zaidi.
Hapa tutakuwa na soko, na katika masuala ya kilimo au mengine yoyote ya uzalishaji, soko huwa ni muhimu sana. Usipokuwa na soko sasa unahangaika nini? Litakuwepo soko hapa, patakuwepo kiwanda, lakini patakuwa na kituo mahiri kwa ajili ya vijana, akina mama, wakulima na wataalamu kama vijana wetu wale, pa kuweza kunoa kabisa maarifa mbalimbali ya kuhusiana na kilimo. Na wafaidika wa kwanza tutakuwa ni sisi watu wa Kongwa hapa. Lakini pia tunashukuru leo kwa zoezi hili la mali shambani, lakini hili la uzinduaji wa teknolojia ya elektroniki ambayo itamsaidia sana mkulima kuweza kulocate wataalamu wa ugani waliomzunguka karibu yake, jambo ambalo linatuweka katika hatua ya pili ya kuwatumia vizuri zaidi maafisa ugani na pia kuisaidia serikali kuweza kujua namna ambavyo wanatumika. Hapa nyuma tumekuwa na maafisa ugani ambao baadhi yao hawashughuliki na chochote, lakini wanapata mshahara mwisho wa mwezi. Na mimi kupitia taaluma hizi zitawashughulisha ya kutosha. Likizo sasa kwa maafisa ugani imeisha, inakuja mifumo ambayo sasa itawabana kidogo. Tuomba sana kwa ndugu zangu wa Mtanana, tutoe ushirikiano kwanza wa kukilinda kituo hiki, isitokee tena udokozi dokozi, wizi wa ajabu ajabu. Walinzi wa kwanza ni sisi. Tuhakikishe hapa mahali panakuwa salama, vifaa vyake vinakuwa salama, pasitokee udokozi au wizi wa aina yoyote ile. Lakini la pili, tutoe ushirikiano kwa uongozi wa taasisi hii kwa kila hali. La tatu, tutumie fursa zilizopo. Kantini hizi kama wanahitaji nyama, sisi tuuze nyama hapa. Wakihitaji mayai, sisi tuwe wa kwanza. Wakihitaji kuku, sisi tutoe kuku. Yaani tufanye biashara, tufaidike kutokana na uwepo wa taasisi hii kubwa na shughuli zake za aina mbalimbali. Tenda mbalimbali ndogo ndogo zote tuzichukue sisi. Tusikae kama walalamikaji wakati fursa iko mbele yetu.